Nakuja kuangalia timu ndogo, kuna timu ndogo pia zinakuwa na wachezaji wazuri. Kama ukiangalia Yanga kuna wachezaji wazuri hapo. Kama sisi tumekuja kuanalyze kutafuta wachezaji ambao tunahisi wanaweza kuja kutusaidia katika timu yetu.
Yanga timu ndogo.
Timu ndogo kwa Simba, huwezi kufananisha Yanga na Simba. Sisi tupo nafasi ya 4 Afrika, huwezi kutufananisha na Yanga. Isadede unaikosea heshima Simba Sports. Leo CAF imetangaza, dunia yote inajua Simba ni nafasi ya 4 Afrika. Kwa sisi tuna haki kuja kutafuta wachezaji katika hizi timu ndogo kama Azam, tumemwona kama kuna mtoto anaitwa Sila. Tukimwongelea Chama, Chama hatuwezi kumrudisha kwa sababu Chama ana gundu. Baada ya kumtoa Chama kuondoka, Simba inaingia nusu finali, ambao miaka yote Chama yupo tunashindwa, sisi tunaondoka. Angalia Chama anaenda Yanga, Yanga anashindwa kwenda hata robo. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye gundu, hawezi kukufikisha chochote.
Kwa hiyo yeye ndio
Ni kweli kweli Chama ni mchezaji mwenye gundu. Angalia alipoondoka tu Simba imeenda nusu. Jana Simba haijafuzu. Yanga imeenda wapi? Baada ya Chama kwenda.
Maisha magumu.
Chama alisema anaenda kuchukua ubingwa wa Yanga, au sio Chama? Alichukua ubingwa, alishia.
So ubingwa ina maana labda wa ligi kuu ambao mpaka sasa hivi anashika nafasi ya kwanza.
Chama alisema nimeenda Yanga kuchukua ubingwa wa Afrika, nimeenda Yanga kuchukua kondoo ya kafu. Lakini yeye Chama mwenyewe ana gundu. Chama ana gundu. Baada ya kutoka Simba, Simba anaingia nusu. Sisi miaka yote Chama yupo tunatoa na Orlando Kizembe. Tumekuja kugundua, na ndio maana mtu alituambia sisi Chama ana gundu ni Mwamposa. Hiyo ndio sina kupeni. Mchungaji Mwamposa akatupa siri sisi, kuna mchezaji ana gundu, mtoeni, na mkimtoa nusu mnaingia. Na kweli Simba leo imeingia nusu. Huyo huyo Chama mwenye gundu kwenda Yanga, Yanga imeenda wapi? Wati nakuuliza swali, Yanga imeenda wapi katika michuano ya CAF? Yanga mbovu, Yanga mbovu. Nakuuliza swali, Yanga mbovu. Yanga kukosa goli moja kwa Mkapa kwenda robo. Nakuuliza swali rahisi tu, Yanga ni mbovu, Yanga ina uche na kila kitu. Wana mchezaji mwenye gundu. Yaani Chama ni mchezaji mwenye gundu. Kwa hiyo sisi tunakuja, sisi ni wakubwa Afrika. Sisi tuna uwezo kwenda popote kwa sababu tuna kibali. Ni namba 4 wa Afrika ndio sisi hapa. Sisi timu ndogo zote, sijui Yanga sijui nani, wanatuangalia sisi role model. Namba 4 Afrika. Hakuna timu yote kutusumbua sisi Afrika Mashariki. Nisikilize. Tunapoongelea Waarabu duniani, Waarabu ni nchi moja.
Utakutana nao
Nisikilize, W ameandika hachezi. Sio ameandika matisheti hachezi. Sio ameandika matisheti hachezi. Hajaandika matisheti hachezi. Wenyewe wanaogopa, sisi tushasema tuchezi. Sikiliza, tunapoongelea Waarabu, Waarabu dunia nzima ni Misri peke yake. Waarabu waliobaki wote ni Wapemba, sio Waarabu. Na Simba ndio peke yetu tulifanikiwa kuwatoa Waarabu. Tulishamtoa sisi Zamaleki na tumemtoa Al Masry kutoka Misri, ndio Waarabu. Yanga hajawahi kumtoa Mwarabu, Yanga anawatoa Pemba. Yanga hajawahi kumtoa Mwarabu, Yanga anawatoaga Wapemba. Na mashabiki wa Yanga wachukuliwe, waangaliwe elimu zao. Wachukuliwe waangalie elimu zao. Shabiki anatukana hajui mpira. Ukaambiwa kaisha vidudu wanabisha. Shabiki anatukana kaisha vidudu. Shabiki panyarodi. Wana kuja unakaa na mimi shabiki panyarodi. Kwa simu yangu ipo. Hajaiba simu. Mashabiki ndio wetu, ndio mashabiki wenyewe walivyo. Sasa mimi siwezi kuongea na shabiki panyarodi. Naongea na mashabiki wenye elimu wa Simba Sports Club, International Football from Central Africa and East Africa.
Unasemaje?
Kitaalamu huyo. Hiyo kitaalamu.
Nini?
Umemwona kocha leo? Hujui kocha kajaje? Sikiliza. Hujui kocha kajaje kocha? Kocha alikuja na mfumo wa mipango miji. Kaza kutafuta barabara za mitaa, hapa kaja kutafuta open space on the squeeze. Hiyo kitaalamu hiyo. Umeona?
Pacome amewaka sana.
Pacome kwanza
Hajawavutia kwenye kikosi chenu.
Nisikilize ngoja. Ngoja Sadele nikuchambulie kitu. Paka hapa mnanioji mimi. Mchezaji bora wowote sasa hivi Afrika anashiriki michuano ya CAF. Ukimwona mchezaji anacheza ligi kuu ni mchezaji takataka. Unanielewa vizuri? Kwa kipindi hiki, nisikize, kwa kipindi hiki tunachokiongea, wachezaji bora wote, nakuuliza swali, Mayele yupo wapi?
Kwa Pacome takataka.
Mayele yupo wapi?
Pyramids.
Anacheza nini michuano gani?
Ligi ya mabingwa.
Sikusema kama wachezaji wacheze ligi kuu, ila kipindi hiki tunachokiongea sasa hivi wachezaji bora wote wapo michuano ya CAF. Pacome mzee, muone kaficha, umeona zile bichi kaficha mvi. Zile blichi kaficha mvi Pacome, mwambie atoe blichi uone. Ana mvi kichwa kizima. Mchezaji ana miaka 30. Pacome anacheza mpira, mimi nasoma nipo la 4. Sasa hivi mimi nina mjukuu na bado anacheza mpira. Pacome anacheza mpira, mimi nasoma la 3. Sasa hivi mimi nina mjukuu.
Timu gani alikuwa?
Huko alipo.